Kwenye maisha kuna mambo mengi ambayo tunayaona na yanaweza kuwa vizuri. Mara nyingi ukifanikiwa kwenye maisha lazima kuna mtu amekuwa amekupandisha. Si umeelewa? Umepandishwa, na wakati unapandishwa sasa haupaswi kusahau aliyekupandisha. Unajua unapokuwa juu hivi haupaswi kusahau aliyekupandisha. Yaani katika vitu ambavyo nimeshangaa kwamba ngamia na akili. Mta kwenye maisha pia kuna mtu anaweza akapiga magoti kama hivi. Sijui kazi tumetafutiwa, biashara tumeonyeshwa, nyumbani tumelelewa na wazazi, na katika kulelewa na kufundisha, na maana mtu ambaye anakutaka kwenye maisha yako anakuwa amepiga magoti. Hebu angalia unyenyekevu hivi. Wakati mwingine unakuwa hauna uwezo wa kupanda wewe mwenyewe. Usitembee. Natembea mpaka hapa tu usimame. Utasimamishe tu. Na alafu nashika basi mimi sijai kupanda. Unaona unavyo naikuwa naogopa hapa na kwenye maisha wakati mwingine waga tuna unishikaje vizuri kwa nguvu. Oh, umeona nilivyopandishwa, nimepandishwa juu hapa vizuri hivi kabisa. Kwa ajili niendelee na maisha yangu na natembea. Na wakati mwingine sasa unavyokuwa umekaa juu hivi, umepandishwa juu hivi, unasahau kama kuna siku moja ulikuwa uko chini mtu akakupandisha. Una enjoy tu maisha yako ukamsahau yule alikushika, wewe ndio unaogopa kwenye maisha. Na ikawa hivi vizuri. Sasa unaona sasa nimepandishwa hivyo, haya, nimeshushwa. Furahia tu, lakini ujue na wewe upandishage watu na usiringe. Asante.